Serikali ya kaunti ya Taita Taveta inajizatiti kujibu maswali ya wakazi kuhusu kuboresha kwa sekta za afya, maji, usafi wa mazingira, barabara na kilimo. Gavana wa kaunti hiyo Granton Samboja akieleza kuwa tayari amelipa shirika la kusambaza dawa nchini KEMSA ili kukabiliana na uhaba wa dawa katika hospitali za kaunti hiyo.
Akihutubia bunge la kaunti kwenye kikao kilichoandaliwa bungeni kuhusu hali ya uchumi ya jimbo hilo, Samboja alidokeza kuwa kwa sasa serikali yake imeweza kutenga zaidi ya shilingi milioni 72 kufanikisha ulipaji deni kwa kampuni ya kusambaza dawa nchini KEMSA, hatua itakayosaidia kukabiliana na uhaba wa dawa kwenye hospitali za umma jimbo hilo.
To announce that we have settled the debt, freeing our hospitals from acute shortage of drugs. My government has also set aside a further 100 million for the purchase of pharmaceuticals and non-pharmaceuticals for Moi County Referral Hospital.
Aidha, aliwahakikishia wakulima kuhusu kutamatishwa kwa ujenzi wa kiwanda cha ndizi mjini Taveta kutasaidia pakubwa kukuza soko za uzalishaji kwa wakulima, hatua itakayosaidia kubuni nafasi za ajira.
The project is intended to increase household income through value addition, linkage of farmers to reliable markets, and will further create 38,930 direct and indirect employment opportunities.
Huku pembe kadhaa za kaunti hiyo zikizidi kushuhudia mvua msimu huu, Gavana Samboja alielezea bunge kwamba serikali yake imeweza kutenga rasilimali za kutosha ili kusaidia kurekebisha barabara zilizosombwa na maji sawia na kujenga zingine mpya mashinani.
In the current financial year, my government has embarked on a rehabilitation program of 41 roads across the county at a cost of 120 million.
Kwa sasa mawakilishi wadi ya kaunti hiyo wanatarajiwa kujadili hotuba hiyo kwa kikao maalum wiki hii kuhakiki uwazi wa matamshi wa Gavana Samboja. Nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Keith Simiyu.